Mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika kipindi hiki makini cha neno la uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Karibu tuweze kubarikiwa na neno la Mungu. Kukuletea kipindi hiki ni mwinjilisti Dickson Joseph Mipawa. Ikiwa ungependa tujifunze zaidi, maoni, ushauri, unahitaji maombi na maombezi, unahitaji kujibiwa maswali yako mbalimbali, basi usisite kuwasiliana nami kwa namba hii 0762 50 23 92, 0762 50 23 92. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno liko mbele yetu, twaomba tuisikie sauti yako mchungaji mwema, ikafukuze majini na magonjwa na misongo na sonona katika maisha yetu. Kila majaribu, kila misukosuko, kila ajali, kila tabia za ibilisi, tukusia mbali yote haya kwa uwezo wa jina la Yesu. Sante kwamba utakemea majini yanayoleta bumbuazi la moyo wakati neno la Mungu linapohubiriwa, ili watu mioyo yao inakuwa mizito wasielewe neno. Hata anapoulizwa neno limehubiriwa, umeelewa nini? Anasema sijaelewa chochote. Baba, kemea nguvu za giza, kemea ushetani, kemea katika ulimwengu wa roho, vunja na kuharibu ngome za ibilisi, tuokolewe wote katika jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu wetu anatuita tena katika saa hii tuweze kubarikiwa na neno la Mungu. Tunasoma kitabu cha Warumi sura ya 13 fungu la 11. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Naam, tukiujua wakati. Unajua mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kipindi cha Nuhu waliangamia kwa sababu hawakujua wakati. Wakati ule ambao ulikuwa ni wa rehema, wa huruma, wa fadhila, ambao walipaswa kuutumia kutubu, kuungama, kutengeneza maisha yao, waliutumia kutanua, waliutumia kuponda maisha, waliutumia kwa anasa. Hata gharika ikaja ikawakuta hawako tayari, hawako tayari. Ndiyo wakati wa Sodoma, Gomora, Seboimu, Adma na Bela, hawakujua wakati, wakati ambao ulikuwa wa rehema, ulikuwa wa toba, ulikuwa wa amsho na matengenezo kwao, waliutumia kwenye usagaji, kwenye ufiraji, kwenye madawa ya kulevya, kwenye sigara, pombe na wanawake, ndiyo kwenye dhuluma na utaperi, kwenye kujilimbikizia mali, kwenye uporaji, kwenye uharifu, kwenye wizi. Hata saa ilipofika hawakuwa tayari. Ndiyo wakati ule wa kuangamia kwa Yerusalemu hawakujua wakati. Maana Yesu alipoutazama mji, Biblia inasema aliulilia, aliulilia, akasema laiti ungelijua, laiti ungelijua, laiti ungelijua yapasayo amani, laiti ungelijua yapasayo amani. Oh, hawakujua, hawakujua, hawakujua ni wakati gani watubu, ni wakati gani wajisalimishe, ni wakati gani wajisalimishe mikononi mwa Mungu. Yesu anasema laiti ungelijua yapasayo amani, maana saa zitakuja ambazo hawatakuonea huruma, halitasalia tena jiwe juu ya jiwe. Yesu anasema tukiujua wakati. Unajua wakati wa Yona mfalme na watu wake waliujua wakati, wakafunga kuanzia mfalme mpaka mtoto anyonyaye mpaka wanyama wakafunga, na Mungu akawarehemu. Ndiyo wana wa Isakari walikuwa wenye akili, wenye kujua nyakati, wenye kujua majira. Mpendwa, tunaishi wakati wa mwisho. Dalili za nyakati zinatimia machoni petu. Yesu anasema tukiujua wakati wa kuamka katika usingizi. Neno usingizi katika saa hii lina maana ya kuamka kwenye usingizi, yani kutojali mambo ya kiroho, kutojali mambo ya kiroho. Tunaishi katika wakati ambapo watu wa Mungu wanafanana na watu wa duniani, na wakati kama huo ndio Bwana alikuja. Hata wakati wa Elia, wakati ambapo kanisa kipindi cha Elia limefanana kabisa na ulimwengu, limefanana na dunia. Ulimwengu umekaribishwa duniani, Watu wa Mungu wanajifunza kwa dunia badala ya kujifunza kwa watu wa Mungu. Kwa watu wa Mungu. Leo watu wa Mungu shule yao, chuo chao ni dunia, ni ulimwengu. Wanaiga, wanavaa kama dunia, wana lugha za duniani, wanatenda kama watu wa dunia. Huo ndio wakati ambapo Yesu alikuja. Hata Elia akakimbia akiwa amekata tamaa, akasema, Bwana, ninapolitazama kanisa lako, ninapoitazama Israeli, makabila 12 yamefanana na ulimwengu, nimebaki peke yangu, nimebaki peke yangu. Yesu akamwambia Elia, usikate tamaa, usife moyo, bado kuna kazi unapaswa uimalizie. Ndio, katika Israeli yote unapoona imeoza, imeharibika, bado nina watu 7,000 ambao hawajampigia goti Baali. Mpendwa msikilizaji, hauko peke yako, hauko peke yako. Unapotazama ulimwengu, unauona umeharibika, unauona umeoza, unauona hauna maana. Nataka nikwambie kwamba katika wakati huo bado Mungu ana watu. Bado Mungu ana watu, wanaume na wanawake walio tayari kuokolewa, walio tayari kuingia mbinguni, walio tayari kuingia kwenye mji wa ruru, mji wa dhahabu, mji wa Sayuni. Wako tayari. Wako tayari. Hauko peke yako. Usife moyo, usiogope, usikate tamaa, songa mbele. Yesu anakusubiri. Yesu anakungojea ufanye maamuzi, ufanye maamuzi. Tukiujua wakati, saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuadia. Usingizi unaotajwa hapa katika Biblia ambao wanawali walilala. Unajua wanawali walilala usingizi, wale wapumbavu na wale wenye hekima. Kuna watu wana neno la Mungu lakini hawana roho wa Mungu. Sasa Yesu anahitaji ili tuokolewe, ni lazima tuwe na neno plus Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hujumlisha neno la Mungu ni uongofu wa kweli, ni toba ya kweli, matengenezo ya kweli, ni mabadiliko ya kweli, ni kujisalimisha kabisa mikononi mwa Mungu, mikononi mwa Mungu. Watu wa Mungu leo hawajali mambo matakatifu. Wanaposikia neno la Mungu wanachukulia juu juu, kirahisi rahisi, hawayapi uzito unaostahili. Mpendwa, korona, Ebola, ukimwi, homa ya ini, kansa, visukari, presha, kukosa ajira, gharama za maisha kupanda, watu kutokuwa na kodi, madeni, mikopo, sakosi mbalimbali za upatu na kadhalika. Haya yote ni ving'ora, majanga ya asili, natural disasters, ni ving'ora vinavyotuambia Yesu anakuja, Yesu amekaribia. Tuutumie muda huu vizuri, tumie nafasi hii vizuri. Hatuwezi tukajua tutaishi muda mrefu kiasi gani, muda mfupi kiasi gani. Cha maana tutimize kusudi la kuzaliwa kwetu, kusudi la kuumba kwetu, kusudi la kuokolewa kwetu, ili maisha yetu ya sasa yawe bora kuliko yale ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, na mtu kiujua wakati ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuadia, kwa maana sasa wokovu wetu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa urafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuacha tamaa zake. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, huu ni wakati wa kumkumbatia Yesu, huu ni wakati wa kumng'ang'ania Yesu, huu ni wakati wa kumshikilia Yesu. Usishikilie mambo ya ulimwengu, ni ya muda mfupi, yanapita, yana mwisho. Mpendwa, mshikilie Yesu, mshikilie Yesu, mng'ang'anie Yesu, mkumbatie Yesu, atakufikisha ng'ambo ya pili. Hebu na tuwe watu wa maombi. Hebu na tupokee ujazo wa Roho Mtakatifu. Hebu na tujisalimishe mikononi mwa Mungu. Hebu na tuwe na toba ya kweli, toba ya dhati. Hata kama maisha yetu yatakoma, tuwe na nafasi ya kuishi naye milele zote. Mungu wetu atubariki, atutendee mema, atupe haja za mioyo yetu. Yeye ni jibu kwa mashaka yetu, ni jibu kwa maswali yetu. Una hofu, una wasiwasi, una mashaka, una madeni, yalete kwake. Yeye anaweza, atatuponya, atatuokoa, atatufungua katika minyororo, katika kamba, kwa utukufu wa jina lake. Katika jina la Yesu tumeomba. Mungu akubariki sana.
Jisalimishe kwa Yesu. Ikiwa ungependa kuwasiliana nami kwa maombi na maombezi, ushauri na mambo mengine, tumia namba hii 0762 50 23 92, 0762 50 23 92. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mbariki na kumzidisha na kumwongeza. Tumelisikia neno lako, unatuita tutumie fursa vizuri, tumia nafasi vizuri. Hata malaika wanatuangalia kwa hamu, kwa shauku kubwa, kwamba nafasi unazotupa tutazitumiaje? Hebu tuzitumie sisi kuokolewa na wenzetu kuokolewa. Tusaidie Yesu, tukushikilie, tukung'ang'anie, tukukumbatie. Changamoto ni nyingi, majaribu, misukosuko, majanga ya asili, dini za uongo, mafundisho ya uongo. Wengi wanarudi nyuma, wengi wamekata tamaa, wengi wamepoa kiroho, wengi hawana moto na mambo ya Mungu. Tusaidie Yesu kujali mambo ya kiroho, tusichukulie juu juu, kirahisi rahisi, tuyape uzito unaostahili. Tusaidie Baba, tutubu toba ya kweli, toba ya dhati, matengenezo ya kweli, tupate uongofu wa kweli na badiliko la kweli. Dhambi ikome kwa sehemu ya maisha yetu, tuwe wacha Mungu kweli kweli. Katika jina la Yesu tumeomba na kuombea watu wako. Amen, amen, amen.